Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la 9 la mwaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco Caracciolo, padre na mwanzilishi wa shirika. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Tobiti sura ya 11 aya 5 hadi aya 15, na injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 12 aya 35 hadi aya ya 37. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 12 aya 35 hadi aya ya 37. Yesu alipokuwa akifundisha katika hekalu, alijibu akasema, usemaje waandishi kwamba Kristo ni mwana wa Daudi? Daudi mwenyewe alisema kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Daudi mwenyewe asema ni Bwana, basi amekuwaje mwanawe? Na mkutano mkubwa walikuwa wakimsikiliza kwa furaha. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumfahamu mwana wa Daudi ambaye ni Kristo Yesu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kumfahamu mwana wa Daudi ambaye ni Kristo Masia, basi tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, Yesu leo hii katika Injili anatambua na kutufafanulia unabii wa Daudi. Na leo Yesu anajaribu kuelewesha Wayahudi kuhusu Masia au Kristo, yaani mwana wa Daudi. Masia anayemzungumzia Kristo atakuwa Daudi mpya, ambaye Daudi mpya huyo atatawala juu ya ufalme wake, lakini atatawala milele katika ufalme wa milele, kama malaika Gabrieli alivyotangaza kupitia mama yetu Bikira Maria kwamba atakuwa mwana wa Mungu kwa asili, ambaye atakuwa na umungu sawa na Mungu Baba. Tunaambiwa kwamba mafundisho haya ya Yesu, baada ya umati mkubwa walikuwa wakisikiliza kwa shauku na furaha, waliweza kupata furaha katika mioyo yao, kama wao walivyofunuliwa juu ya kupatikana kwa mwana wa Daudi ambaye ni Kristo Yesu, ambaye ni Masia. Kama hao waliweza kufurahia maneno ya Yesu, sasa mimi na wewe tunaachaje kufurahia maneno ya Yesu katika maisha yetu? Leo tunaalikwa kumfahamu Kristo ambaye anatupa maneno ya kutufurahisha maisha yetu, anatupa maneno ya furaha ya kututua mizigo yetu, anatupa maneno ya furaha ya kuweza kuondoa mizigo yetu, anatupa furaha ya maneno ya kuweza kuondoa magonjwa yetu, anatupa furaha ya kuweza kutatua ndoa zetu ambazo zina migogoro mbalimbali, anatupa maneno ya furaha ya kuweza kusoma kwa bidii kama wanafunzi. Anatupa maneno ya furaha leo hii ya mimi na wewe kuweza kuongeza bidii katika makazi yetu, katika majukumu yetu. Anatupa furaha na maneno yenye furaha siku ya leo katika biashara zetu. Kumbe hatuna budi kumfahamu vizuri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, kuwa ni mwana wa Daudi, Masia au Kristo. Na kumfahamu huko kutatupa sisi nafasi Ya kumjua zaidi na kumfahamu zaidi na kuweza kupokea vyema maneno haya ya furaha. Kumbe kama mkutano mkubwa alivyokuwa akimsikiliza kwa furaha, sisi nasi tusikubali kufunga masikio yetu katika kumsikiliza Kristo. Tusikubali kufunga masikio yetu katika ufahamu wetu wa kumjua Kristo. Kumbe tunaalikwa kupitia maandiko matakatifu tujifunze namna ya kumfahamu Kristo. Tufungue masikio yetu tumsikilize Kristo anasema nini, na kwa kumfahamu huko Kristo tutakuwa ni watu wenye furaha. Hata tunaposikiliza maneno yake tutakuwa ni watu wenye furaha. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Francisco Caracciolo, padri na mwanzilishi wa shirika, yeye aliyekataa kuto kumjua Kristo, atuombee na sisi tuachane na upuuzi wa anasa za dunia zinazotufunga sisi tusimjue Kristo. Huyu yeye Mungu alimjalia neema ya kumuonesha upuuzi na anasa za dunia, na aliweza kujitoa kwa Mungu siku zote za maisha yake mpaka akapata tuzo la kuwa mtakatifu. Basi mimi na wewe tukatae upuuzi na anasa za dunia ili sisi tuweze kumjua Kristo kama ni mwana wa Daudi, Masia na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetakwenda nami Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.